Well, kwa mara ya kwanza Harmonize ametuonyesha mjengo wake mpya ambao kuanzia sasa basi Harmonize atakuwa anaishi mahali hapo. Na najua maswali ya wengi ni mengi sana waliotaka kufahamu Harmonize anaishi wapi, kwa sababu hajawahi kuonyeshaga mahali ambako anaishi, na wengi kusema kwamba Harmonize alikokuwa anaishi ni pale pale kwenye studio zake za Konde Gang, hakuwahi kuwa na nyumba. Hatimaye sasa hivi ametuthibitishia kwamba amepangisha mjengo wake huo hapo mpya kabisa. Kuna wengine walikuwa wanajiuliza kwamba amejenga au amefanya nini, lakini kutokana na taarifa kadha wa kadha ambazo zinazungumzia hiyo issue, inasemekana kwamba hiyo nyumba ni amepangisha, wala hajanunua au kujenga, hapana, ni ameipangisha kama ilivyo. Lakini utata ulioko ni kwamba hiyo nyumba inafanana na ya Diamond Platnumz, jambo ambalo pia limeacha maswali mengi sana kwa watu kwamba ni kwa nini Harmonize haachagi tabia ya kutaka kuigaiga au kushindana na Diamond Platnumz, kwa sababu the way inavyoonekana inafanana na Diamond, of course, even rangi, swimming pool na mandhari ya nje, mazingira yake inafanana kabisa na Diamond Platnumz. Kwa wachunguzi wa mambo wanakuambia kwamba yule dalali ambaye alimuuzia ile nyumba ama alimpangishia ile nyumba Diamond Platnumz, na ndiye dalali huyo huyo ambaye amemfanyia mpango Harmonize wa kuipata hiyo nyumba. Japokuwa ile kule ya Diamond Platnumz tunafahamu kwamba iko Mbezi, lakini huyu hapa lakini yeye Harmonize ameamua kupangisha kule Ilala. Kwa hiyo huyu mwenye hizi nyumba mbili, moja ilikuwa kule Mbezi, moja ni Ilala, na maana tajiri wao ama bosi wao ama mwenye nyumba wao ni mmoja, kwa sababu nyumba zimeleta utata mara tu baada ya kuonyesha mfanano huo. Watu wanajiuliza kwamba imekuwaje Harmonize kutaka kununua nyumba ama kupangisha nyumba ambayo inafanana na ya Diamond Platnumz. Na ni kweli kabisa, ukiona kuanzia juu ghorofani mpaka chini na mazingira yake, unaweza kupata picha kabisa ni nyumba ya Diamond. Ngoja siku tuje kuiona kwenye mida ya mchana, kwa sababu posti zake nyingi ambazo Harmonize ameziposti ni za usiku. Usiku wa jana aliposti picha kadha wa kadha akionyesha kwamba tayari ameshahamia nyumbani hapo na alikuwa anampiga picha wake na watu wengine wa Konde Gang wakionyesha kufurahishwa na hilo jambo, lakini pia aliandika neno la shukrani ambalo bana limeleta mzozo kwa watu kutokana na kwamba alichanganya ngeli, yani kapiga yani kile Kiingereza kile kakichanganya changanya, watu wakawa wanasema jamani, Harmonize, ina maana wewe mpaka leo mwimbaji wa kimataifa kabisa haujui kweli Kiingereza, kuandika Kiingereza, je, umefeli wapi? Anyway, kabla sijakusomea kitu ambacho amekiandika, utata umezuka sana kwenye muonekano wa nyumba. Watu wanajiuliza kwamba Harmonize ni kwa nini amepanga nyumba inayofanana na Diamond Platnumz. Je, ni vile hali ya ushindani ama alipenda mandhari ya nyumba ya Diamond Platnumz naye akaamua kuwa nayo kama hiyo, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka awe na nyumba kama hiyo? Na kama ni tajiri mmoja ama mwenye nyumba wao mmoja, wao waone kama itakuwa ni shida, na maana yule mwenye nyumba anaweza akavujisha siri, kwa sababu unafahamu kwamba mkiwa na mwenye nyumba mmoja, na maana siku mwenzako akishindwa kulipia pango ama nini, taarifa ni lazima tu zitavuja, alafu ukizingatia hawa ni wasanii na mambo mengine kama hayo. Sema ndo hivyo, hatujui ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Harmonize awe na idea hiyo ya kupangisha nyumba hii. And of course nasema kwa ni mara yake ya kwanza, kwa sababu awali watu walikuwa hawajui Harmonize anaishi wapi. Yeye amepangisha Ilala sasa hivi, ni tofauti na wasanii wengine ambapo wanakimbilia Mbezi Beach, mara Masaki, mara sijui wapi, lakini ameamua kuenda jijini Ilala. Unafahamu kabla Rais Magufuli hajafariki alishasemaga kwamba ile Ilala sasa hivi ndo litakuwa ni jiji, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo ameamua kukaa kule jijini, ameamua kwenda kule Ilala na sio Mbezi ama Masaki kama wengine ambavyo kama wasanii wengine wanavyoishi. Yeye ameamua kupangisha kule Ilala. Watu wamependa the way alivyofanya, kwa sababu kila msanii ukimuuliza Mbezi, mara Masaki, mara sijui wapi, yeye ameamua kufanya jambo la tofauti, ameamua kukaa mbali kabisa na wenzake ili aonje mandhari ya Ilala, maana wengi sana wamejaa huko Kinondoni na mambo mengine kama hayo. Sasa kupitia kwenye Insta story yake aliposti posti kadha wa kadha. Kuna moja ilikuwa inamuonyesha yupo yule mpiga picha wake, lakini kuna nyingine ambayo aliposti huo mjengo wake sasa, then akaandika thank you God for where we come from and where we are, keep blessing you boy. Unaona, yani aliandika alimshukuru Mwenyezi Mungu wake. Sasa hapa kwenye hii where ambayo alimaanisha, kwa sababu amesema hapa na kushukuru Mungu kwa kule tulipotoka na hapa tulipo. Unaona.
Kwa hiyo anasema endelea kumbariki mvulana wako ama kijana wako na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hapa kwenye where hii hapa ndicho alichokosea, ile hakuiweka ile h ya where ya mahali, yeye ameandika where ile ya maana nyingine kabisa. Ndo jambo ambalo watu wanajiuliza hivi ni where ama ni where? Kwa hiyo kuna lugha gongana hapa, lakini ndo hivyo ujumbe umeeleweka kwamba Harmonize amemshukuru Mungu wake kwa kumwezesha kuhamia kwenye makazi yake mapya ambayo ameyapa jina la Konde Village. Kwa sababu ukienda kwenye hashtag zake hiyo nyumba hapo ameipa jina la Konde Village, na ni nyumba kubwa, huenda mambo yake mengi sana atakuwa anafanyia hapo. Unafahamu wasanii wengi wanapokuwa na mijengo, basi humu ndani kunakuwa na studio, humu ndani kunakuwa na nini. Ina maana hata siku washikaji wakienda pale wakosi sehemu ya kukaa, wakosi sehemu ya kulala na mambo mengine kama hayo, na ndio maana watu kama hawa waimbaji wanapenda sana kutafuta sehemu ambayo basi wanaweza weka hata ka studio hapo, japokuwa analo jengo au ana lile jengo lake la lebo yake, lakini nyumbani pia sometimes huwa iko hivyo, kwa sababu hata nyumbani kwa Diamond Platnumz pia kuna chumba ambacho ni maalum kwa ajili ya studio zake za pale nyumbani, so lazima mpaka uende kule studio za Wasafi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo mengi sana ameamua kuyamaliza hapo, na ni hatua, amepiga hatua kwa sababu kuna Konde Gang alafu kuna Konde Village. Did you see kwamba ni mtu ambaye maybe alikuwa anatamani kwa kitu kwa muda mrefu na hatimaye kimekuja kufanyika. Sasa hapa sehemu aliyokosea watu wengi sana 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 wamecomment, anamwambia Harmonize unatuangusha, ni kwa nini sasa mpaka leo hauwezi kuandika Kiingereza? Mwingine alicomment akasema hivi ni where au where? Hii posti inayosema imepostiwa kwenye mojawapo ya page za Udaku, ila yeye Harmonize ameposti kupitia Insta story yake. Kwa hiyo watu wamechukua alafu wamepeleka pale wakaanza kujadili namna ambavyo alivyoandika. Huyu hapa anasema Konde Boy anatuaminisha kuwa tunaweza kuwa na Kiingereza cha Watanzania peke yetu. Mwingine akasema wasanii wa kiume wote top 5 hawajui English ya kuandika, wanajua ya kuongea tu, siku ukiweka dictation wote watapata 0. Huyu hapa akacomment akasema kizungu gani da where we are ama where. Mwingine akacomment akasema kwamba wewe uhakika gani kama ni ya kupanga kama si umbea. Mwingine akacomment akasema Kiingereza sio lazima jamani. Of course watu wengi sana huwa wanajilazimisha kuandika Kiingereza, matokeo yake ndo hivyo wanakosea. Japokuwa sawa kukosea kupo, kwa sababu hata wale wanaojua pia sometimes unaweza ukachapia ama ukazungumza kitu ambacho sicho hicho, sema tu unajikuta katika kutamka ukakosea na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kukosea ni jambo la kawaida sana. Huyu hapa anasema keep blessing you boy. Akacheka. Yaani hapa badala ya kuandika kwamba keep blessing you boy, yeye akaandika keep blessing you boy. Ni hilo pia alikosea, lakini hapa aliandika Kiingereza tu mimi nakufa. Mwingine akacomment akasema Konde Boy maintain tense and grammar. Huyu hapa anasema hasa ndo unataka ukapige show USA. Of course hii USA kuna post yake moja na alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba anatua ama ana safari ya kwenda USA for almost 2 weeks. Kwa hiyo alikuwa anatafuta watu wa kwenda naye huko, ni kama kambi fulani hivi ambayo ataipiga huko na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo nimemwona hapa ameizungumzia. Lakini huyu hapa akacomment akasema hicho Kiingereza sasa du, Mungu nifundishe kunyamaza. Huyu hapa anasema kwamba Kiingereza gani hicho cha where instead of where. Huyu hapa akacomment akasema aha, kumbe kapanga. Unaona? Wengi sana wamecomment kuhusiana na kile Kiingereza ambacho amekiandika. Huyu hapa anaandika hicho kizungu noma, imechanganywa helping verb and relative pronoun. Do. Huyu hapa anasema hilo kamati la roho mbaya, kama hana hela anapangaje nyumba sawa na ya bosi wako? Naona kuna mmoja hapa ameweka hoja ya kwamba inakuwaje sasa unapanga nyumba sawa na ya bosi wako Diamond Platnumz. Sikutaka ugomvi huo jamani. Huyu hapa anasema tunajua kapanga, tuone ajabu. Huyu hapa anasema hawezi kuwa na nyumba kama hiyo. Huyu hapa anasema afu we jamaa unaumiaga sana. Anyway, ngoja niache. Huyu hapa anasema jamani, broken English sana, hamna kitu hapo. Where ni past tense ya auxiliary verb. Huyu hapa akasema kwamba mwingine akacomment akasema ningekuwa Harmonize ningejitetea kwa kusema kuwa Kiingereza sio lugha yangu. Mama, hata nikikosea bado nitarekebishwa na kujifunza. Comment nyingi sana, kila mmoja akicheka namna ambavyo yeye alivyozungumza. Huyu hapa anasema even though kapanga mjengo mkubwa, it is still a big step to him. Asa wewe katukana hapa.
Mwingine akacomment akasema kwamba hivi hawa kwa nini wasio wanajenga? Ni kwamba wanakosa hata milioni 30 za kujenga. Mbona kina nanilia nani tunakikamua kujenga hata kwa milioni 20. Wao hiyo pesa ya kupanga kwa nini wasijenge? Huyu sasa amezungumzia kwa habari ya wasanii wote kwa ujumla, mara nyingi sana huwa wanapanga apart from kujenga. Watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini basi, kwa sababu kupanga unajua ni pesa ndefu. Yaani kwamba kulipia tu lile pango la mwaka mzima pale ni pesa ambapo ukizikusanya mwenyewe unaweza ukajenga kitu chako kikakamilika. Sasa sijui Harmonize yeye ana mpango gani, japokuwa Diamond Platnumz yeye alishajibu masuala ya kupanga haya ni kwa sababu anajenga nyumba ya ndoto zake ambayo haikamiliki kwa muda mfupi, na ndio maana katika kipindi hiki anaona bora apange huku akisubiria nyumba yake hiyo ikamilike. Kwa upande wa Harmonize hatujui yeye ni kwa nini anaendelea kupanga while ana uwezo wa kujenga. Anyway, mtazamo wako ni nini baada ya Harmonize kupangisha ama kutuonyesha mjengo wake mpya ambao kwa sasa hivi atakuwa anaishi hapo, iko maeneo ya Ilala? Lakini ishu kubwa ambayo imeonekana, hiyo nyumba inafanana na Diamond Platnumz. Sasa yeye kama Harmonize, kwa nini ametafuta nyumba ambayo inafanana na Diamond Platnumz? Na mbaya zaidi ni kwamba hata mwenye hizo nyumba ni mmoja. Unajua kuna wale ambao wanajenga nyumba zenu wanazipangisha. Sasa huyu ambaye yani dalali wa nyumba ya Diamond Platnumz ndiye aliyezungumza hivyo, kwa maana ya kwamba mwenye nyumba ni mmoja, mwenye nyumba ile ambayo alimpangisha Diamond Platnumz ni mmoja pamoja na hii nyumba, na ndio maana ya Harmonize, na ndio maana unaona kabisa zinafanana. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.